Wakazi wa mji mdogo wa Kibumba unaopatikana kwenye kilomita zaidi ya 20 kaskazini mwa mji wa Goma waendelea kukimbia nyumba zao wakibeba watoto na mizigo na hata mbuzi, wakihofia maisha yao kutokana na mapigano makali inayoendelea kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23 ambao kwa sasa wapigania katika mji wa Kibumba pembeni ya mbuga la wanyamapori la Virunga. Hapa tuko kwenye bonde la Kibumba ambako baadhi ya wakazi kutoka maeneo ya Kibumba hivi sasa wanaendelea kutimuka na kutoroka nyumba zao kufuatia ukosefu wa usalama, hasa mirindimo ya risasi ambayo inaendelea kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 katika maeneo haya ya Kibumba ambayo yako nyuma yangu, baadhi yao wakiwa ni watoto pamoja na wanawake.
Ndiyo, masasi ni ya mingi, iko nalia sana. Tembea na miguru na watoto njoo hapa, tuko nateseka na watoto, tuko nakosa kama tutaishia wapi.
Mnahitaji nini?
Tunahitaji watupatie amani, tunahitaji amani.
Shie kitu cha kwanza che tunahitaji kwanza amani ionekane.
Wengine wakisaidiwa na polisi, hasa wajawazito na watoto wanaoshindwa kukimbia, wote wakikimbilia Nyiragongo pamoja na mji wa Goma. Wakazi wanaokimbia makazi yao kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo Rugari pamoja na Kibumba na vijiji vingine kaskazini mwa mji wa Goma wapitia hali ngumu ya kimaisha. Wanaishi vibaya katika hema ambazo wamejenga katika sehemu mbalimbali zote za Kanyaruchinya pamoja na maeneo haya ya Kibati.
Wapi maisha yenye tuko nayo hapa ni ya hivi hivi. Hapa kuko wenye walipokea juzi juzi, me wengine ba mingi njo tulibakia
Na mnaishi hapa namna gani?
hapa. Tunaishi tu mubuchafu kabisa, hakuna wese, hakuna dushe, chakula haiko. Donc njo vile tuko tunaishi tu kwa mapenzi ya Mungu.
Kitu gani mnaweza hitaji?
Chenye tunahitaji tu cha kwanza ni amani, ya pili omwe tupate cha kukula, tupate na usafi mwii kampi yetu.
Uongozi wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC eneo hili umesema kwamba waasi wa M23 walishambulia jeshi la Kongo eneo la Mwaro Kibumba pembeni ya mbuga la wanyamapori la Virunga Jumapili kwa saa za asubuhi na kusababisha mapigano mapya iliyolazimisha jeshi tiifu kwa serikali kutumia silaha nzito nzito na wakazi wa Kibumba kukimbia mji wao na kukimbilia eneo lenye usalama la Nyiragongo na Goma pamoja na Kilimanyoka ambako wapitia hali mbaya na ngumu ya kimaisha kutokana na msaada usiotosha. Mapigano bado yakiendelea pembezoni mwa mji wa Kibumba uliyeko kilomita 20 kaskazini mwa mji wa Goma, pembeni na mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi likisema limepambana vikali na waasi wa M23 wanaopata msaada wa silaha na wanajeshi kutoka baadhi ya mataifa kutoka Africa Mashariki, hasa wakitaja Rwanda na Uganda. M23 kila mara ikiomba mazungumzo kama njia moja ya amani mashariki mwa nchi, swala linalochukuliwa shingo upande na serikali ya Kinshasa.
Tutakimbilia wapi?
Mnaomba nini?
Tunaomba vita iishe. Okay.
Sehemu hii ina sehemu mbili. Sehemu hii kunajenga watu. Sehemu hii nyingine ni sehemu la mbuga la wanyamapori la Virunga. Hapa wakazi ikiwemo vijana na waendeshaji pikipiki kutoka maeneo haya wote wamelazimika kuhama makazi yao. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.